Star wa mziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania, lakini pia mmiliki halali wa Crown Media, mmiliki halali wa record label ya Kings Music, namzungumzia Official ALIKIBA aka King Kiba, anajiita yeye hivyo. Amefunguka siku ya leo sababu ya kutokuwa na ukaribu kabisa na msanii Juma JUX na kampani yake, yani watu wa karibu wanaomzunguka JUX. Na typically mpaka sasa hivi tunafahamu bana, watu wanaomzunguka JUX sasa hivi ni utimu fulani hivi wa WCB pale usafini pale kwa DIAMOND Platnumz. Lakini ndivyo hivyo bana, amejaribu kufunguka wakati anafanya uzinduzi wa ngoma yake ambayo inaitwa Ubuyu, ambayo imetoka hivi leo mapema kabisa siku ya leo, time fulani hivi kama ya asubuhi kuelekea hivi mchana, majira fulani hivi ya saa 4 kuelekea saa 5, saa 5 hivi saa 6. So amejaribu kufunguka mengi na mengi ambayo anayazungumza mpaka sasa hivi, na moja kati ambacho amekizungumza ALIKIBA ni hiki ambacho yeye anasema haendani kabisa na tabia za JUX, kwa hiyo hawawezi kuwa marafiki. Na hilo ni moja kati ya swali ambalo aliulizwa na Mwijaku kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Of course Mwijaku ndo alikuwa anamhosti na anamuuliza maswali ya hapa na pale ili kuweza ALIKIBA kuyatolea ufafanuzi kwenye huu uzinduzi wa ngoma ya ALIKIBA inaitwa Ubuyu. Of course official video iko YouTube pale ya ALIKIBA na imepokelewa vizuri na mpaka sasa hivi iko nafasi ya 8 on trending YouTube. So wakati anajibu swali la Mwijaku, of course ALIKIBA amejaribu kujibu na kusema haendani na tabia za JUX, kwa hiyo hawawezi kuwa marafiki hata siku moja. Kwa wale ambao wanamzunguka JUX, sidhani kama yeye anaamini ALIKIBA yupo na ukaribu na hao watu au anaendana na zile tabia. Tabia zao za wale wanaomzunguka JUX ni tabia zipi? Unaweza kuniachia hapo chini kwenye comment section, kwa sababu yeye amesema bana haendani na tabia za hao wanaomzunguka JUX, kwa hao hawezi wakawa marafiki. Na of course Mwijaku amemuuliza ALIKIBA kuhusiana na yeye kwa nini hakualikwa kwenye harusi ya JUX pamoja na Priscilla, mke wake Priscilla, na yeye akajibu kwamba bana, watu wa karibu wanaomzunguka JUX sio company kabisa nzuri ya ALIKIBA, that's why hatukumuona. Nikimnukuu ALIKIBA, yeye anasema hatuwezi kuwa marafiki, nadhani kwa sababu ya tabia zao, mambo wanayoyafanya mimi siwezi kuyafanya. Pia suala la ukaribu na mtu sio lazima, ni suala la mtu mwenyewe kuchagua watu wa kuongea nao, ila sidhani kama mimi na yeye tuna tatizo kwa sababu tumeshawahi kuzungumza tukiwa Zanzibari. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya ALIKIBA ambayo ameyazungumza kuhusiana na hilo swali aliloulizwa na Mwijaku bana, ukaribu wake na JUX, ukaribu wa timu ya ALIKIBA pamoja na timu ya JUX ikoje. Hatukumuona pia kwenye harusi ya JUX na Priscilla. So hiyo ndo comment au hilo ndo jibu la ALIKIBA mwenyewe. Mimi nadhani tuendelee kusikilizia tuone ALIKIBA ana mengi ya kutoa sana leo. Haina neno bana. Dondoka comment yako hapo chini kwenye comment section bana. Hii hapa ni MONI TV Online. Mimi naitwa Amoni himself Mr. Kodi 133 Gator Finest. Asante kwa kusubscribe my YouTube channel na kuwa sehemu ya familia ya MONI TV Online. Endelea kubaki hapa kwa sababu kuna taarifa nyingi kuhusiana na ALIKIBA naenda kukujuza hivi punde.